Hakadha pamoja na kuihusia nafsi yangu katika takwa Allah. Waislamu, hotuba yetu ya pili, mimba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tofauti na mimba za wake zetu. Kubebwa kwake Mtume tumboni kwa mama yake tofauti na mimi nilivyobebwa kwa mama yangu. Kubebwa kwa Mtume kuonyesha sharfu tofauti na mimba ya mwanamke wa sampuli yoyote katika dunia. Ikiwa mimba yake ni tofauti na chochote na mbebaji yoyote, ni wajibu tumsome Mtume, ni wajibu tumtetee Mtume wetu, ni wajibu pambana na kila mwenye kukashifu kumkashifu Mtume Muhammad. Ni wajibu kereketwa chukia zaidi ya sana kwa kashfa na dharau dhidi ya kiongozi wetu wa umma. Usipomtetea Mtume, nani ukamtetea? Mke wako na mke wangu akishikwa mkono, ugomvi wake mji wote watatambua kwamba mke wa fulani kashikwa mkono. Vipi kiongozi wa umma anakashifiwa na sisi tuko kimya? Anakashifiwa alafu sisi tunaridhika. Chama chako mara ngapi kimeshatukanwa na tumeona namna ulivyosawajika. Mara ngapi uko tayari kupigana kwa sababu ya chama? Ni mara ngapi basi umetaka kupigana kwa sababu ya mtume? Kama hakueleza mtume akaelezwe nani? Kama hakuadhimishwa mtume akaadhimishwe nani? Tunaona hata mamlaka na daula zafanya nyakati kwamba yanaadhimisha maadhimisho fulani day kwa sababu tu ya ule uanzo wake wa uongozi katika nchi. Kwani kuongoza ni kitu gani? Alianza yeye kuongoza? Ikiwa fulani day inaongozwa katika nyakati hiyo, tunaonaje basi pia tukaweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam day? Kwa fulani day unakubali hauendi kazini, na ukiulizwa leo vipi? Hapana, hapana, leo ni sikukuu ya fulani day, leo hakuna kazi, na umekaa nyumbani umesubiri. Mara nyingine Karume day, mara nyingine kitu kadha. Tunaona vipi basi hawa walioadhimisha kwa masala ya kidunia, nasi tukaadhimisha kwa masala ya kiakhera, na wale wenye dei dei zao watakutana, wataitana, watamtaja huyo ambaye kwao ni mtukufu, atatajwa kwa mazuri yake na mabaya yake yatafichwa. Lakini sisi tuna kila wajibu, tuna watoto, tuna watu wazima hawakwenda madrasa, wako watu wazima waliokwenda madrasa, watuambie basi wasifu wa mtume ili tumtambue mtume wetu. Kwani sisi si wa mwanzo kuadhimisha? Nenda katika surati Al-Ahzab, inna Allaha, inna ni harfu tawkid wa nasb, Allahu ismun jalal. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa malaikatahu, pamoja na malaika zake, yusalluna ala nabi, wanamtukuza wanamswalia Mtume Muhammad. Fi'lu amri kaja kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, na nyie pia mtakieni rehma na amani huyo Mtume Muhammad. Waona vipi basi tukaitana tukamtaja mtume ili tumfahamu, tumswalie zaidi sana. Kwani ukimswalia umemuongezea nini? Haujamuongezea, bali wewe ndio umejiongezea. Kwa kumswalia kwako mara moja, subhana, nafuta madhambi yako 10. Kwa swala yako moja, subhana, nakupa daraja 10. Kwa kutaja kwako mara moja hufutiwa madhambi 10. Kwa mtume hakiongezeka chochote. Na kila swala yako moja utayokithirisha katika mdomo wako, swala hii inapitishwa mbele ya mtume akiona kwamba fulani ndiye alitamka maneno haya. Adhimisho hatukuanza sisi, ni mwenyewe Allah katika surati Al-Ahzab. Adhimisho hatukuanza sisi, likatajwa tena. Itafute asbabi nuzul surati al-Fil, sababu ya kushuka la mtaro ni nini? Ni mazazi ya Mtume Muhammad. Kwa kushuka kwa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, uzao wa Mtume Muhammad. Mwaka 571 tuliotaja AD, Abraha bin Ashram kutoka katika nchi ya Yemen anaandaa jeshi kwa sababu ya kwenda kuivunja Al-Kaaba, na Kaaba inatuhusu Waislamu. Ndani ya mwaka kwa chuki binafsi anatengeneza kanisa zuri kubwa, anawaambia katika mwaka uliofuata Waislamu ingieni katika ile kanisa, hakuna kwenda tena Maka. Waislamu sio eneo lao, kwa sababu lakum dinukum waliyadin, mna dini yenu, tuna dini yetu.
Mna majumba yenu ya ibada, tuna majumba yetu, mna taratibu zenu, tuna taratibu zetu. Kwa hiyo Waislamu walikwenda Maka kama kawaida. Abrahamu chuki imekithiri, anaandaa jeshi kwa sababu ya kwenda kuivunja Kaaba. Kwa hiyo wasumia ama wiladatihi ama alfi'l, mwaka wa kuzaliwa mtume ukaitwa ni mwaka wa tembo, lianna malika alhabasha, kwa sababu yule mfalme wa Habasha aliandaa tu jeshi kubwa lihadimi alkaaba, maksusi yake ni kuivunja tu ile Kaaba. Walipofika ndani ya tembo kuna fi'lun adhim, yuko tembo aliyokuwa mkubwa, na walipofika Maka tembo anaamrishwa aende akaivunje Kaaba. Mnyama tembo anatambua sharafu ya mtume. Mwanadamu mwenye akili timamu tunashindwa kutambua hadhi ya mtume. Wanadamu ambao leo tumepewa mamlaka katika dunia ya kuongoza watu hatutambui heshima ya Mtume Muhammad. Kwa walipofika tembo anaamrishwa na tembo hakwendi. Alichofanya ni kuteremka yeye, lakini kumbuka, walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima, Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Mdudu mdogo el-Baghudha, huyu mbu ni jeshi la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda nafsi yako ikawa inacheka sana, jeshi gani aliyokuwa dhaifu? Ni jeshi gani ambayo hata nikimshika kwa kidole kimoja naweza nikamvunjilia mbali? Lakini rudi background, hakuna watu waajiliwa ni mameneja wana matumbo makubwa katika viwanda vya ngao ya mbu, wanasomesha watoto zao katika shule za kifahari, tena katika nje huko mbali, sababu na mshahara ni mbu. Leo tuondoshe mbu wote duniani, bado atakuwa na ajira yule. Miseto leo inaingiana kila namna ya dawa kwa sababu ya mbu. Kwa hiyo Subhana aliagiza ndege wadogo, ikawa wako pale juu wanatanza kwa moja mbili tatu, waliokuwa pale hawana moja wala mbili. Abrahamu anaamrisha wanajeshi wake kila mmoja wa attention kwa sababu ya kuivunja Al-Kaaba. Subhana anasema kabla wao hawajaikabili Al-Kaaba, fa ahlaka Allahu al-jaysha. Subhana alituma wale ndege waliangamiza ile jeshi. Kumbe kila ndege mmoja alibana kijiwe katika mdomo wake, na kila ndege mmoja alibana kijiwe katika mguu wake, na katika mguu wake ndege mmoja na majiwe matatu, na kila jiwe limeandikwa jina la mtu aliyekuwa. Na kijiwe hicho pindi kitakapoachiwa hakimkosi yoyote. Fa ahlaqa Allahu aljaysha, subhana kaangamiza lile jeshi. Tutafute sababu ya kuangamizwa. Ikraman, ikraman liwiladatihi nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ni kwa sababu ya mazazi, kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iweje leo sisi tusikutane tukamtaja Mtume? Anatajwa katika mazingira gani? Kwa subhana la jeshi lote akawa ameliangamiza, na ndio mwaka ambao anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa Muhammad kwetu sisi ni sharafu. Muhammad kwetu sisi ni kila sababu ya kumsoma. Wa an Jafar bin Muhammad radhiallahu anhu qala, yeye anatuambia maneno ala abwabil janna maktuba. Emtizama sharafu ya Mtume. Tunaswali sisi tunaitarajia pepo kupata, tunafanya kila kheri kwa sababu ya kuitamani pepo. Anatuambia katika mlango wa pepo kumeandikwa la ilaha illa ana, hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama jina la Muhammad, kumbe liko mpaka peponi. Bado kwetu sisi Muhammad ni sharafu. Ikiwa kwetu sisi Muhammad ni sharafu, Mama Amina katika kuibeba utukufu huu ndani ya tumbo lake anasema, kwa kawaida mimba inakuwa na miezi 9, 1, 2, 3 mpaka 9, lakini mpaka 10 ni kitu cha kawaida, 11 ni kawaida, na urefu wa mimba hata miezi 12 ni kawaida. Mama Amina anasema fi shahri ula, mwezi wa kwanza kubeba kwa mimba ya mtoto huyu yalidhihirika maajabu mengi. Wa fi shahri ula, katika mwezi wa kwanza, raaitu rajulan tawila, niliona mtu mmoja mrefu mno kaja kanisimamia mbele yangu. Waqala, na yule mtu akasema, abshir, e mama furahika, faqad hamalti bisayyidil mursalina, katika tumbo lako umebeba bwana wa mabwana. Hiyo ni mimba ya mwezi wa kwanza, na wakati mimba hii ikiwa baba wa mtume ameshafariki zamani.
Baba hakumuona mtoto na wala mtoto hakumuona baba. Baba anakufa umruhu 18 sana, akiwa na miaka 18. Mke wake anamwacha akiwa ni mjamzito. Wadufna bil Madina, uzikwaji wake ni Madina. Walam yatluk lahu shay'an min almali, hakuacha chochote katika mali. Mtume kaacha ikiwa ni maskini. Baba wa kwangu na wa kwako anakufa, anatuachia majumba na magari na mapesa, maisha yanakwenda. Kwa hiyo anasema niliona mtu mmoja mrefu, tumalize hutuba ya pili, akaniambia nilichobeba ni bwana wa mabwana. Faqala, nikasema man anta, wewe ni nani? Qala, akasema abuhu, mimi ni baba wa asili wa huyo mtoto uliombeba tumboni kwako, ambaye ni baba yetu Adamu alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mimba ya mtume inatembelewa na mitume ambao tayari walishafariki. Mwezi wa kwanza umekatika, mimba inaingia mwezi wa pili. Mama Amina anasema atani akaja au akanijilia mwenye kuja, waqala, na akasema faqad hamatti, kwa hakika umebeba katika tumbo lako bisayyidil awwalina wal akhirina, bwana wa mwanzo na wa mwisho katika mitume. La nabiyya baada Muhammada, hakutokuwa na mtume mwingine zaidi ya hicho kitoto ulichokibeba katika tumbo lako. Faqala, akasema Mama Amina, man anta, wewe ni nani? Athaithi, akasema mimi naitwa Thaithi. Katika mwezi wa tatu pia akasema akaja mwenye kuja. Alipokuja akaniambia abshir, furahika, akhbari iliyo njema, kwa hakika katika tumbo lako umebeba bisayyidil alamin, bwana ambaye atakuwa ni mtajwa katika ulimwengu wote. Faqala, akasema man anta, wewe ni nani? Qala Nuh, mimi ni mtume Nuh. Tufupishe hili kwa kusema kila mwezi alikuja mwenye kuja, lakini ajabu kubwa zaidi kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona ulida al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, mtume anazaliwa Makkah. Mwezi wa tisa, Mama Amina anasema turuke baadhi ya miezi. Atani alikuja mwenye kuja, waqala, na akasema abshir, furahika, faqad hamatti bi Muhammada, kwa hakika umebeba tumboni kwako mtoto aitwaye Muhammad. Qala, Mama Amina anasema nikasema, au faqalat, Mama Amina akasema man anta, wewe ni nani? Qala Isa bin Maryam, mimi ni Isa mwana wa Maryam. Isa anakuja kudhihirisha jina la mtoto aliyebebwa tumboni kwa mama kabla mtoto mwenyewe hajazaliwa. Mama Amina anasema fi hadhihi laila, katika usiku wa mimi kumzaa mtoto aitwaye Muhammad. Miongoni mwa maajabu yaliyodhihirika kwangu ni tofauti na mama yeyote katika wabebaji wa ujauzito. Tukitoka hapa tumtambue sana Mtume. Waislamu, tukitoka hapa tukamsome Mtume na tumpende Mtume na tumtetee Mtume wetu. Mama Amina anasema ajabu ya kwanza katika alfajiri ya mimi nazaa mtoto wangu aitwaye Muhammad. Ajabu ya mwanzo, wakati uchungu unanianza, uchungu unaanza, raaitu dibajan adhiman fil hawa, niliona ndege mkubwa ananing'inia katika anga, ubawa wake unagusa katika mbingu na ubawa wake mmoja ule ndege unagusa katika ardhi. Wakati uchungu kwangu unaendelea kustati, bawa ambalo liko katika ardhi likaja fi batni, katika tumbo langu ikawa linapangusa na uchungu ukakatika. Hiyo ni ajabu namba moja. Wakati naendelea kutizama katika mbingu, ajabu ya pili, waraaitu tiran kathira, nikaona ndege wengi fi sathi dari, juu ya paa la nyumba yangu. Wale ni ndege katika wajihi wa uso mama Amina, lakini haikuwa ndege, ilikuwa ni malaika. Ajabu la pili. Alafu ajabu la tatu, Mama Amina anatuambia waraaitu, na nikaona, waraaitu, nikaona jamaata minal malaika, kundi kubwa katika kundi la malaika, qad nazalu, lile kundi la shuka ikiwa katika mikono yao wameshikilia bendera tatu zilizoandikwa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bendera ya kwanza ikaja kuchomekwa katika paa la nyumba yangu, ile hali naona kwa macho. Bendera ya pili ikapelekwa katika Baitul Maqdis, ikaenda ikachomekwa pale, na bendera ya tatu ikapelekwa juu ya Kaaba, ikaenda ikachomekwa kwa macho yangu naona, sio nasimuliwa. Wadanat minni nujum, ghafla ikachomoza nyota katika hali ya speed, ikasogea usawa wangu wa ukaribu, hata aqulu anni Mpaka mie kafika hadi nasema la yaquanna alayya, la yaquanna alayya, hii nyota sifike wakati ikandondokea, na hofia naogopa, la yaquanna alayya, hii nyota sikandondokea. Ajabu la tano, Mama Amina anasema nikaona wanawake wawili wazuri mno, lam ara ahsanu minhunna, sijawahi kuona katika maisha yangu wanawake walio wazuri mfano wa hao. Minhunna, miongoni mwao asema Ummu Abdurrahman bin Aufi, mama yake na Abdurrahman bin Aufi, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwingine asema Asia binti Huzaibi, ni Asia binti Huzaib mraatu Firauni, ambaye ni mke wa Firauni. Wanawake hao wameshuka mpaka eneo ambalo mie niko, wa ana afqar, na wakati mimi ninawaza dhidi ya matukio ambayo yanadhihiri fi hadhihi laila, katika usiku huu. Ghafla faqad dhaq fi sadri, nilijikuta nabanwa katika kifua changu na mbanaji ambaye simjui. Wakati nilipobanwa uzuri, ghafla akaporomoka mtoto wangu, kwa maana wulida Muhammada, nikamzaa mtoto wangu Muhammad qaima, ikiwa amesimama. Watoto zetu wote na sisi tulio tusio watoto, maana yake tumezaliwa tukiwa tumetanguliza vichwa, lakini Muhammad amezaliwa ikiwa amesimama, hali katika katoka katika hali ya miguu yake. Wa huwa yaqul, ilhali Muhammad anasema alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kwa maneno haya ilichomoza sauti, mwenye sauti hajulikani, ikisema tena maneno rahmakallah, Mungu akurahamu wewe kitoto. Mama anageuka kutafuta sauti imetoka wapi, mwenye sauti haonekani. Wakila, na kukasema mwenye sauti hii ilikuwa Ridwan biwabal janna, ni Ridwan ambaye ni mlinzi wa peponi. Mama kushoto, kulia, mbele, nyuma, haoni mtu, anarudisha sura pale aliko mtoto wake, mtoto haonekani. Kwa muda wa risali moja mama anahangaika uvungu wa kitanda na sehemu zote, mtoto haonekani. Mama machozi yanamtoka, na babu wa mtoto yuko katika Al-Kaaba, mzee Abdul Muttalib, manake ndani yuko peke yake mama. Baadaye sana yuko bwana mmoja ghafla akachomoza akamwambia, ya ummaha au ya umma, e mama we, khudhihi, chukua mtoto wako, fi hadhihi saa, ndani ya hili lisali moja, qad tafa baina al-mashriq wal-maghrib, nimezunguka nayo mtoto baina mashariki ya dunia na magharibi ya dunia, faqabbalahu baina ainaihi, na amebusiwa mtoto huyu katikati ya macho yake mawili na baba yake wa asili Nabiullahi Adam. Khudhihi, hebu mchukue mtoto wako. Alipombeba mtoto wake, ghafla Abdul Muttalib katika Al-Kaaba anastukia Al-Kaaba imeinama upande mmoja, tukio ambalo halijawahi kutokea. Masanamu pia yakiporomoka kwa kudondoka, haijawahi kutokea. Abdul Muttalib amestuka kwa mstuko uliokubwa, akiangalia macho yake usawa wa nyumba ya mkwe wake, anaona kiwingu kimekaribia kuigusa paa la nyumba. Abdul Muttalib yuko mbio anakwenda. Alipofika fanadaha, akapiga mnada kwa kusema ya Amina, mal khabar, e Amina, kuna tukio gani huko ndani? Mama Amina anatoa majibu kwa kusema fi hadhihi laila, katika usiku wa leo, wulida Muhammada, nimemzaa mtoto wangu aitwaye Muhammad. Tumalize hutuba ya pili kwa kusema Abdul Muttalib anaambia iftah lilbab, nifungulie mlango, nataka kuja kumuona mjukuu wangu. Anaambia ingia, mlango uko wazi. Abdul Muttalib kitendo cha kugusa ule mlango, ghafla alichomoza bwana mmoja, ni mpana, mwenye mabavu, na katika mkono wake ameshikilia upanga. Akamwambia Abdul Muttalib, mahlan, Abdul Muttalib, tulizana hapo ulipo, hautaruhusiwa kuingia huku ndani mpaka ziara malaika tumalize kwa mtoto, usubiri, rudi ulikotoka. Tunaona ni safu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoka hapa baada ya ziara ya malaika kumaliza, iliendelea nini na ikawaje, na malezi ya mtume baina ya mbingu na wanyama wanapopigania ukelele yakoje? Kwa taufiki ya Allah tukipata tena safu tutakuja tena tueleze, lakini tuna kila sababu ya kumsoma mtume wetu Muhammad ni nani sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah atupe mapenzi ya kumpenda mtume na atupe mapenzi ya kuigiza, ya kufuata na kumuiga mtume kama tulivyoambiwa, laqad kana lakum Fi rasulillah uswatun hasana, na nyinyi kiigizo kilichochema ambacho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye alishaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa hakika kwa Muhammad ni mwenye tabia iliyo njema mno. Ai wa innaka la ala adabin adhim, hakika yako Muhammad ni mwenye adabu kubwa mno. Kwa adabu yako basi inapaswa kuigwa na kufuatwa na kila kiumbe katika ulimwengu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق.